Jomba.
Samahani, nina maongezi na wewe.
Nakusikiliza.
Joeli mpenzi wangu, najua una hasira sana na mimi, nashindwa kula, pia nakosa usingizi kwa sababu yako. Please. Kile kitu ambacho unafikiria sio cha kweli, mpenzi wangu. Mimi nakosa amani, nashindwa kula. Tafadhali naomba unisamehe.
Ndonga. Agatha mpenzi wangu. Najua ni jinsi gani unavyojisikia. Isitoshe wewe mwenyewe unaelewa mimi ni jinsi gani najisikia kwako wewe. Wewe ni mwanamke ambaye kwangu una thamani kubwa sana. Sitaki kukupoteza. Lakini hili swala mimi sikupendezwa nalo kabisa. Ndio maana imepelekea mimi kuwa hivi. Ila usisahau kwamba wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa kwenye maisha yangu. Nakupenda.
Habari?
Salama, habari yako?
Ah, nzuri kabisa.
Karibu.
Asante. Bwana, mimi ngoja nimuone huyu hapa.
Karibu. Haya.
Karibu bana. Karibu bana.
Asante.
Karibu bana.
Asante sana. Yako gudi kabisa.
Inatosha.
Taratibu mdogo mdogo.
Ndio.
Tupo.
Bana, mimi kuna jambo limenileta kuhusu yule mtaalamu yule uliokuwa unanielekeza yule.
Sawa. Kumbuka.
Yule mtaalamu bana amefanya kitu kizuri sana kwangu. Yule ni mkweli. Mambo yangu yanaenda shwari kabisa. Yanaenda vizuri. Kwa hiyo nimeona vyema nije nikushukuru ndugu yangu.
Sawa. Ah, kumbe ni hivyo tu. Hamna shida kabisa. Na bila shaka nakumbuka nilikwambia kwamba bwana yule mtu ni wa hakika
Ndio. Ndio.
na hajawahi kumdanganya mtu yeyote yani.
Ndio.
Yaani tangu muda yule ni mtu wa hakika na ni wengi waliosadika pale. Hata hivyo nikaona kwamba sio vyema wewe rafiki yangu kuendelea kuteseka na matatizo ulionayo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kama ushasadika tayari na ushapona maana yake, kwa wapaswa kumshukuru Mungu tu.
Shukrani sana. Na hata hivyo umenielekeza, ninashukuru sana. Sasa kuna mtu ambao nilikuwa namfuata hapo kijiweni. Na naona kwamba ngoja niende nielekee hapo, kuna mtu namsubiri pale kijiweni.
Ndio haraka zaidi uliofanya.
Kwa sababu ule jamaa tumewasiliana nikamsubiri pale, nimeona sio vizuri sana kupita pembeni. Nimeona vizuri nipitie kwako.
Basi naweza kusema kwamba haiwezekani ukaondoka wewe kama wewe peke yako tu hivi. Naona kwamba ni vyema nikikutoa.
Unitoe mguu tena?
Ah, simaanishi.
Au unamaanisha unitoe nini? Si mguu unataka kunitoa, nitafikaje kijiweni ndugu yangu?
Sio kukutoa mguu wala sio kukutoa mkono wala kichwa.
Unataka unisindikize?
Maana yake nikusindikize tu.
Ah, sawa, jambo jema sana.
Sasa.
Asante sana.
Poa.
Sasha, mambo?
Poa, mambo.
Fresh mzima.
Mzima za wewe?
Salama za masiku.
Njema.
Naona una baya huku unaelekea wapi?
Naelekea zangu nyumbani. Natoka hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Ah. Okay, sawa. Ila tuachane na hayo. Sasha, mimi kuna jambo ambalo nimekusimamishia hapa njiani.
Nakusikiliza.
Sasha, nahisi unatambua fika kwamba mimi nakupenda. Na najua fika kwamba una nafasi kubwa sana moyoni mwangu. Sasha, hebu jaribu kuachana na Kisela. Njoo kwangu. Nitakutimizia kila hitaji lako ambalo utalihitaji kwangu. Hebu jaribu kunielewa na jaribu kunipa nafasi.
Hivi Jeusi, uko sawa sawa kweli?
Sawa, unaweza ukawa sahihi kuongea, lakini angalia, je, mwenyewe anakupenda? Angalia, je, mwenyewe anaweza kukutimizia mahitaji yako? Sasha, angalia mtu mwenyewe haeleweki. Hebu jaribu kunielewa basi. Viatu vyenyewe anashindwa kujinunulia. Je, ndo atakununulia wewe?
Kisela huyo ambaye unamwambia kwamba hanyoi ndevu, hanunui viatu, sijui hajui kunihudumia, ndo huyo huyo yupo moyoni mwangu. Siwezi kumwacha na nikaja kwako. Siwezi nikwambie. Kisela ninampenda na siwezi kumwacha nikaja kwako.
Anaweza hata kukununulia nguo ya ndani kweli? Please, hebu jaribu kunielewa. Nakupenda.
Hebu naomba utazame nyuma.
Wewe Jeusi, wewe unanichukuliaje mimi? Jeusi, naongea na wewe. Ina maana wewe ndio kidume sana, si ndio? Eh? Kwa mimi nishindwa kumhudumia huyu, si ndio? Sasa unanichukuliaje Jeusi?
Wazo lako sio baya sana, lakini nawaza sidhani kama itakuwa ndio njia sahihi ya mdogo wetu kupona, kwa sababu tumehangaika vya kuhangaika, tumesumbuka sana, na huwaga siamini mimi mambo ya ushirikina. Sasa dada Jini, unasemaje kuhusu hilo?
Hilo wazo sio baya na liafiki kabisa, naliunga mkono kwa sababu mwenyewe sikukaa nikafikiria kwamba kuna swala kama hilo, ila alivyoongea huyu ndo akanifungua kichwa na mimi nikakumbuka kumbe kuna tiba za asili huwa zinasaidia muda mwingine. Ninachoona mimi, tuondokeni hata sasa, tuende. Ninachotaka mimi kupata tiba tu kwa mdogo wangu.
Kwa muda huu jinsi tunavyomjua bwana mganga, tutakuwa tumeshamchelewa kwa muda huu. Lakini kizuri zaidi tujidamke kesho asubuhi. Na imani kwamba tutakuta na tiba zitaendelea kama ilivyo kawaida na anapona safi bila shaka.
Basi sawa, hilo halina shida, nitafanya hivyo. Sisi tuna matatizo, tumekuja tupate tiba yako. Mdogo wangu anauma sana.
Nimekusikia. Mimi ndo mganga Kibonye. Wengi wanakuja na matatizo yao wanayaacha hapa. Hata hili la kwenu naamini litaisha. Ngoja niangalie. Angalieni hapo.
Mbona wewe umekuwa msumbufu kwenye kutoa sadaka? Sisi tumeshatoa sadaka zetu tumemaliza. Kwa nini wewe unakuwa msumbufu?
Mimi Siwezi kutoa sadaka ya familia yangu. Kama ni adhabu inipate mimi. Mara 10 nife mimi, kikombe kinipate mimi, lakini sio familia yangu.
Bijoina, kipindi umetoka kwako unakuja kwenye himaya yetu, tulikupa sheria zote za kichawi. Leo unakuja unakiuka hapa kilingeni kwamba wewe hutaki kutoa kafara ya aina yoyote. Sasa sisi, mimi kama mkuu wenu, nitakupa adhabu yangu mimi ya kichawi. Hiki kikombe ulichokikataa cha wanao utakinywa wewe.
Hicho ndio chanzo cha ugonjwa wa huyu mdogo wenu, na sio huyu tu, hata nyewe wenyewe mtakufa.
Tafadhali mganga, naomba utusaidie. Naomba mganga.
Njia ipo, lakini kuna mambo makubwa ya kufanya. Hii tiba ya mdogo wenu ili apone, mnatakiwa muende msituni Mboito. Mboito, Mboito, Mboito. Kuna jiwe kubwa lina majani juu. Mkibahatika kupata jani moja tu kwenye lile jiwe, mdogo wenu atapona na hii laana itaondoka kwenu nyinyi nyote. Mkalete hilo jani, mtapona wote. Mnaweza mkaenda.
Haya Jeusi, kipi kimekuleta?
Sasha, sio kwamba kila mtu akija basi anajia na yale yale ya nyuma. Leo nimejua na jambo lingine tofauti.
Haya, jambo gani hilo?
Unafahamu nini kuhusu kakako?
Kakaangu?
Kakako huyu huyu Kidi.
Hapana, sifahamu chochote.
Kakako nimemuona kwa macho yangu mawili akienda huko msitu wa Mboito.
Mboito? Hapana, sio kweli. Kakaangu mimi hawezi kutoka hapa kwenda Mboito hata siku hiyo, hata siku moja.
Sasa hapo usichokielewa kitu gani? Baba. Mimi naenda.
Hivi Kisela, unaruhusu vipi kakangu mimi aende msitu wa Mboito?
Naam.
Na unajua fika ule msitu una mambo ya ajabu tena ya kutisha sana. Mimi nikajua kama wewe ndo utaongozana na jomba zako kwenda huko msitu wa Mboito. Kumbe sio hivyo, ameongozana na kakaangu. Hivi inakujaje hapo?
Sasa mimi nifanye kitu gani? Ama unataka mimi na wewe tugombane bure? Ha? Mimi kweli najua waliniita kunishirikisha kwa ajili ya kuniambia swala kwenda msitu wa Mboito. Sawa. Mimi nimewambia mimi siwezi kwenda kule kwa sababu nakujua kuna matatizo makubwa kule. Mimi siwezi kuyamudu. Kwa mimi niligoma sijaenda, lakini sikujua kama kakako naye amefanya nini, ameenda huko. Sasa unakuja unaanza kunipanikia mimi. Kosa langu nini sasa?
Sikiliza nikwambie Kisela. Unajua fika kakaangu ndo mtu ninayemtegemea. Na ni kakaangu wa pekee. Kwenye familia yetu tumebaki hao wawili tu. Sasa anavyoenda huko akipata na tatizo, mimi nitakuwa wapi? Mimi nitakuwa msaada wa nani? Sikiza nikwambie. Kama kweli unanipenda, naomba utoke hapa uende msitu wa Mboito kumfuata kakaangu.
Sasha, Sasa samahani, nikwambie kitu kimoja. Tusigombane mimi na wewe. Ili jambo mimi nitalifanyia kazi. Mboito mimi nitaenda. Umeelewa mama? Lakini sifikie huko unakotaka kwenda wewe. Umeelewa? Hebu tuyamalize haya mambo. Maana ugomvi, maana tunagombana hapa bure yani. Hebu tabasamu basi kidogo.
Mimi siwezi kutabasamu mpaka nione kabisa unafunga safari unaenda msitu wa Mboito.
Nimekubali mimi naenda, sasa shida iko wapi? Alafu mwenzio ulipokuja hapa nikajua tayari ndio unakuja. Kuna vitu vyangu nilikuwa nimevimiss kwako. Twende basi ndani.
Unakera baba.
Hebu twende basi. Unang'ang'ania.